Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Najua na nafahamu fika wengi tunamfahamu vizuri Diamond Platnumz, lakini pia tunamjua vema kabisa hasimu wake mkubwa Ali Salehe Kiba. Hapo hapo katikati kuna kijana, kuna mwanaume anaitwa Mwijaku. Sasa Mwijaku kaamua kumkingia kifua Ali Kiba na akazungumza maneno mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz. Tunajua kabisa Mwijaku ni mtu ambaye ni wa maneno sana, lakini muda mwingine huwa anatema fakti sana na yuko upande wa Ali Kiba muda mwingi sana, lakini pia huwa anamsupport Harmonize. Sasa kamkandia vibaya sana leo Diamond Platnumz, lakini kuna ukweli ndani yake juu ya aliyoyazungumza, na nimekuletea sauti ya Mwijaku mwenyewe hapa, unamsikia moja kwa moja akizungumza. Anazungumziaje album ya Harmonize, anazungumziaje album ya Ali Salehe Kiba na anamzungumziaje Diamond Platnumz. Ungana nami sambamba katika hii video fupi sana nikikujulisha uhalisia na ukweli ambao Mwijaku kauweka wazi. Lakini vipi Baba Levo kamjibu nini? Pia nitakusogezea hapa hapa. Cha msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa ume turn on notification, yaani umefungua taarifa zote na kupata video zetu punde tu zinapowekwa hewani. Anyway, let's go back to a topic today. Kama ninavyojua na wengi tunavyofahamu kwamba miongoni mwa wahasimu wakubwa katika game hii ya Bongo Flava basi ni Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, lakini pia na Alikiba. Hawa watu wameenda mbali sana kiasi kwamba saizi kila mmoja ametengeneza empire yake, ama kila mmoja ametengeneza nafasi yake ambayo huko yeye ndo kiongozi. Kwa mfano hawa watu kila mmoja pia amekuwa na wafuasi wake ambao wanamsupport kwa namna moja ama nyingine. Wafuasi wengi ambao wanamsupport Ali Salehe Kiba ni nadra sana kukuta wanasupport muziki wa Diamond Platnumz, kitu ambacho kinatufanya kuchelewa sana kuendelea. Lakini pia vivyo hivyo upande wa pili, wale wote wanaosupport harakati, wanaosupport nguvu, wanaosupport muziki wa Diamond Platnumz, si rahisi sana kukubali kwamba watu wanaofanya kazi upande wa Ali Kiba ama kazi anayoifanya Ali Kiba ni bora. Ni ngumu sana, ni kitu ambacho tunasema utimu. Sasa miongoni mwa watu ambao wapo katika hizo timu, mmoja wapo ni Mwijaku. Yeye ameamua sana kuchagua upande wa Harmonize ambaye pia sometimes huwa anakuwa upande wa Alikiba. Mwijaku anasema katika albamu ambayo ameitoa Harmonize safari hii, haijalishi ni kwa namna gani wasanii wengi hawajaonyesha ule support ya kuipost, kuishare na mambo mengine kama hayo, lakini yeye amesema hii ni albamu yake bora kabisa. Diamond Platnumz ajipange kama anataka kupambana na Harmonize. Anasema ni anafanya mziki mzuri sana kiasi kwamba hata Diamond Platnumz mwenyewe inabidi ajipange. Ngoja kwanza kabla tujazungumza mambo mengi sana aliyosema Mwijaku, hebu msikilize mwenyewe kwanza hapa akizungumza kwa ufupi kidogo, then tutaendelea.
Ni mdogo wa kuimba, uwezo wake wa kurukaruka.
Nakutafutia sauti ya Mwijaku hapa akizungumzia uwezo wa Diamond Platnumz, akizungumzia kwamba hawezi kumfikia Alikiba wala hawezi kusogea kwa Harmonize. Anasema yeye anasema mafanikio ya Harmonize kimuziki ni makubwa sana kiasi kwamba Diamond Platnumz anatakiwa ajipange kwa kiasi kikubwa sana. Anasema uwezo wake wa performance ni mdogo sana, nyimbo zake utasikia matusi sana kuliko fakti. Sasa ukweli huo wote kauthibitisha yeye mwenyewe Mwijaku akizungumza hapa. Anyway, kuna mushkeli kidogo kwenye upande wa sauti yake, lakini jambo kubwa alilozungumza anasema Diamond Platnumz, na nukuu maneno yake kwamba anatakiwa aige mfano wa Ali Salehe Kiba. Ni kijana ambaye anajiamini na kazi yake, lakini kanyamaza hata alipozungumziwa mabaya. Hana matusi katika nyimbo zake, ni nyimbo ambazo zimetulia na zina ujumbe, unaweza kusikiliza na mama, baba, hata mtoto. Lakini kulikuwa na comments nyingi sana za tofauti baada ya kauli hiyo. Labda nikupitishie kidogo kwenye baadhi ya Comments, huku wengine wakisema ni kama dharau kwa Diamond Platnumz kumuhusisha na mtu kama Harmonize kwa sababu yeye mwenyewe pia amepikwa na Diamond Platnumz. Kwa mfano Bettina yeye anasema huyu kijana anatakiwa apewe saruti kubwa sana na asogezewe habari Diamond Platnumz kwamba asipokuwa makini Harmonize anaenda kumpoteza.
Okay, hii ngoma ya
Utachanika msamba mwanzo na mwisho kupita njia zopita Makonde Harmonize, utachanika msamba. Wewe ni kijana mwenzangu, wewe ni mwana Kigoma mwenzangu Diamond, na kuonya
Asifuate nyayo za Konde.
sifate nyayo za Konde, utachanika msamba. Una majukumu mengi wewe.
Okay. Hii nyimbo ya au sio, unaweza ukaziunganisha nyimbo ngapi za mwanamuziki Diamond ili kufikia ngoma moja ya Harmonize?
Toka ameanza kuimba hana nyimbo yenye ujumbe. Nyimbo zake zile chomeka sina nini ndio yake. Lakini umesikiza usia?
Hii ni ngoma kali sana.
Umesikiliza Dunia?
Yeah.
Mwishoni mule kataja Mwijaku, wapi papa Mwijaku? Umesikiliza vizuri au hujausikiliza wewe?
Na huo sijausikia hadi mwisho.
Ah, ngoja nikuwekee. Kwa nini tulikuwa tunaandikia mate wakati wino upo?
Amemtaja Papa Mwijaku.
Kwa nini sio? Kwa sababu Diamond uwezo wake ni mdogo wa kuimba, uwezo wake wa kurukaruka. Msanii wa kweli ameonekana. Na mimi nitoe onyo kwa Diamond. Hii nakupa onyo. Acha kupita njia anazopita Harmonize, utachanika msamba.
Haya si maneno yangu bwana, hii ni kauli ya Mwijaku mwenyewe DC wa Insta akisema, akimuonya Diamond Platnumz kwamba aache kupita njia anazopita Harmonize. Sasa swali ni kwamba je, kati ya njia anazopita Harmonize na njia anazopita Diamond Platnumz, nani ambaye ametengeneza njia hizo? Majibu yote yapo kwenye comments za baadhi ya wafuasi na wadau wa muziki nchini Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania ambao wamedondosha comments nyingi sana hapa. Lakini comment yako pia ni muhimu sana mwishoni mwa hii video. Dondosha comment yako nasi tutajibu moja kwa moja. Mwingine mmoja akasema mpaka hapo alipofikia hakuna haja ya kupoteza pesa kumpeleka hospitali kumpima akili zake. Mwijaku hayuko sawa. Mwingine anaitwa Zohaben, yeye anasema hebu mie kusikiliza vichaa huwa siwezi, na mie nsije kuwa mwehu kabisa. Diamond apite vipi anapopita Konde? Ina maana arudi kinyume nyume au ndo mimi nishakuwa mwehu na mshindwa kuelewa dunia hii jamani? Kuna mwingine anasema kinyago ulichokichonga mwenyewe kamwe hakiwezi kukutisha. Uliona wapi? Unachekesha kweli Mwijaku. Mwingine huyu ni anasema kuna simba mmoja tu nchi hii. Lakini mwingine akaja kujibu chini hapa akasema pia kuna tembo mmoja tu nchi hii. Kia Mungu. Mwingine anasema mdomo mali yako, usipoongea utakufa njaa. Diamond Platnumz ni kama maji, usipoyaoga utayanywa, usipoyanywa basi utapikia na utafulia nguo pia. Hatari sana, pole sana Mwijaku. Lakini mwingine anasema unachokizungumza Mwijaku ni kweli. Harmonize anafanya vema sana, lakini haimaanishi ni bora kuliko Diamond Platnumz. Mimi ni Team Konde na nampenda sana Harmonize, lakini ukisema hakuna wimbo wa Diamond Platnumz ambao unaweza kufikia wimbo wa Harmonize, unakuwa unatudanganya na kutuvimbisha. Bonge la gazeti hili ndugu mpenzi mtazamaji, lakini jamaa yuko positive sana. Naamini na wewe unaweza ukaachia ujumbe wako mmoja matata hapo ukiwa positive. Hatua TV of course tuko positive na hatunaga matusi. Dondosha comment yako hapo naamini nitapita nayo moja kwa moja, lakini usisahau kusubscribe na kushare hii video kwa ndugu jamaa na marafiki popote pale walipo. Kumbuka tu kwamba Hatua TV with you everywhere.